So Ally Kamwe yeye anasema wachambuzi wa soka inabidi tujishikilie. Inabidi tujishikilie kwa sababu tumefanya uchambuzi mkubwa sana kuhusu Young Africans, but this time around ni wakati wa kukaa pembeni na kuyaacha yale ambayo tulikuwa tunayaongea kwa maneno, wanaume wakayafanye kwa vitendo. Kupitia ukurasa wake wa Instagram alisema, aliposti posti mbili, moja akisema Jumamosi sio kushambulia, tutawavamia, we are Young Africans Sports Club. Na nikaona chini kwenye comment kuna watu kadha wa kadha wanasema Jumamosi ni vita. Shwain Dadeki anasema Yanga hii ila game tunapoteza. Anasema mwenyekiti tunaye, timu tunayo, wananchi tuwe kitu kimoja na mwenyekiti wetu. Haya ni maneno ya baadhi ya mashabiki, lakini baadaye akasema zimepigwa selfie za kutosha kutoka mashabiki wetu wa Yanga waliosafiri na boti pamoja na wachezaji kuja Zanzibar. Hizi ni moments zilikuwa ni tamu sana, bila shaka itabaki kwenye kumbukumbu. Haya ni maneno ya Ali Shaban Kamwe akionyesha jinsi ambavyo mashabiki wa Young Africans walivyofurahi. So anasema hiyo siku ya mechi Young Africans hawana cha kupoteza zaidi ya kupeleka moto. Yaani ni kupeleka moto, ni kuhakikisha mtu anashambuliwa kwa kasi kubwa sana ili mradi Young Africans wapate matokeo. Young Africans itabidi washinde kweli katika huo mchezo kama wanahitaji kuingia kwenye hatua ya makundi. Wanahitaji kabisa kushinda kwenye huo mchezo, kwa sababu mchezo wa kwanza ndio mchezo ambao kusema la kweli unaenda kuonyesha tunasema ile muonekano ama muendelezo kwamba huko tunakoelekea sasa mambo yatakuwa yako namna hii. Tusubiri tuone. Unaiona wewe Young Africans ikitoboa mbele ya FAR Rabat, timu ambayo imefungwa bao moja peke yake ikiwa imefunga mabao 18. FAR Rabat one of the incredible team kutokea Morocco hivi sasa. Young Africans wanakutana fupa gumza. Lakini huo ndio ukubwa. Ukipita kwenye hilo kundi, manake wewe utakuwa umemaanisha na kuonyesha kwamba wewe ni mkubwa kwa kiasi gani. Asante baba.